Mzee wa Jambia, maoni yako yakoje ulivyoiona kabla tujaenda kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro naye, maana Maestro naye amejipanga kutuelezea tathmini yake. Wewe tathmini Simba walikosea wapi? Ni mlete mzungu au ni nini? Kwenye mlete mzungu au kwenye nini?
Ya, kwanza ambacho nataka kusema Maulidi ni jambo la aibu sana kama mchezaji wa timu kubwa kama ya Simba anashutumiwa kwamba hajitumi. Yani ni jambo la aibu kweli kweli. Yani kama yuko mchezaji wa Simba somewhere anasikiliza Sports HQ sasa hivi, halafu shutuma ambazo zinakwenda kwa wachezaji ni kwamba hawajitumi. Kusema kweli hili ni jambo la aibu sana. Clatous Chama kwenye kikosi cha Simba ni the most paid player yes, the most highly paid player kwenye kikosi cha Simba.
Holding.
Analipwa kiasi cha milioni 26.
Oh.
Kwa taarifa ambazo ziko nazo. Na sio Simba tu. Ni inaelezwa kwenye ligi kwa ujumla. Clatous Chama analipwa kiasi hiko cha pesa. Sasa kama unalipwa kiasi hiko cha pesa Maulid, halafu unashutumiwa,
Hiyo ndio ufie uwanjani rafiki yangu. Kiasi hicho cha pesa.
yani ni kusema kweli ni jambo la aibu sana. Ni jambo la aibu sana kwa sababu kwenye mpira wa miguu mahitajio ya chini kabisa kwa mchezaji ndani ya kiwanja hasa kwenye mechi ya aina ya dabi ni kuweza kukimbia kiwanjani, kuweza kushinda 50-50, kuweza kushinda second balls. Yani hayo ni mahitajio ya chini kabisa kwa mchezaji kwenye mechi ya dabi. Sasa kama kila siku tunakuja hapa kwamba Simba anafungwa kwenye mechi ya dabi na sababu inakuwa wachezaji hawajajituma kiwanjani, kuna shida somewhere. Kuna shida somewhere ambayo haiwezi kuishia tu kwenye kutunga kauli mbiu kama hizi unstoppable, hatushikiki, sijui ni kauli zingine kama hizo. Kuna tatizo somewhere ambako linapaswa kutafutiwa majibu. So umeelewa? Kwa sababu whatever mbinu ambazo mwalimu anaweza kaja nazo, kwa maana ya Zoran Maki, anaweza kaja na 442, anaweza kaja na 4-2-3-1, anaweza kaja na defenders watano nyuma, anaweza kaja na defenders watatu, lakini kiwanjani kama mchezaji hujitumi, hakuna namna ambavyo mwalimu anaweza akaachieve kile ambacho anakitarajia.
Uko sahihi.
Simba kwa namna ambavyo walicheza kwenye kipindi cha kwanza, kwa maana ya zile dakika 45, kama wangeweza kucheza vile kwa dakika 90, kulikuwa na chance ya wao pengine kuweza kuondoka na matokeo. Lakini mwisho wa siku tunazungumza kwamba mechi ya mpira wa miguu haichezwi dakika 45. Mechi ya mpira wa miguu inachezwa kwa dakika 90. Kwa hiyo Simba kwenye mechi ya Jumamosi walikuwa a better team kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kwenye kipindi cha pili Young Africans walikuwa better team, wakatumia vizuri nafasi ambazo wametengeneza na mwisho wa siku wakaondoka na kikombe. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Simba walivifanya kwenye kipindi cha kwanza, hasa kuizuia Young Africa kwenye eneo lao kwa namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi yao, kwa maana tunazungumza kufanya pressing, kwa sababu hiyo ndo idea ambayo mwalimu Zoran Maki yuko nayo kwamba once Young Africa wakiwa na mpira kwenye eneo lao, wakiwa wanaanza mashambulizi, sisi tunapaswa kukaba kuanzia kwao. Yani focus yetu iwe ni kinachotokea mbele. Lakini kwenye kipindi cha pili focus ikabadilika, ikawa zaidi ya focus ya timu ni kile ambacho kinatokea nyuma zaidi kuliko kile ambacho kinatokea mbele. Matokeo yake timu ikaanza kurejea nyuma, wakafanya makosa mengi na mwisho siku Young Africa walistahili kuondoka na ushindi.
Na alama tatu. Kiungo mkongwe na nyota, tuangalie mbinu za makocha wote wawili. Kwa namna ambavyo ulitazama alichokifanya kocha Nabi kwa msimu uliopita na msimu huu ni kama ameanzia pale pale alikoishia. Tutazame kwa uchache tu mbinu za makocha hawa wawili.
Mwalimu ameanzia pale alipoishia Mwalimu Nabi. Kiukweli kuna season iliyopita kwa sababu kumekuwa na ingizo la mchezaji mmoja ama wawili, kwa sababu tumie Bernard nasema alikuwa ametoka kidogo, amerudi kwenye timu, though sidhani kama alikuwa, sikumbuki, hakuwa chini ya Nabi wakati huo, lakini Bernard amerudi Young Africans akitoka Simba, lakini alikuwa Young Africans.
So ingizo langu mimi nasema ni Aziz Ki. So unazungumzia kuhusiana na issue ya kimbinu zaidi. Of course kimbinu kama ambavyo wenzangu wamezungumza, ametoka kuzungumza pia Huruma hapo kuhusiana na issue ya mbinu, na Jemedari alizungumza mapema kuhusiana na mbinu kwamba Young Africans kipindi cha kwanza hawakuwa better kwa sababu kwenye transition walikuwa ni ngumu sana, ambacho amekisema Wilson mwisho kwamba Simba walikuwa wanafanya pressing kwenye high line, ndicho ambacho kilisababisha Young Africans washindwe kutoka katika eneo lao. Lakini second half akaweza kutanua ule uwanja na kumtafuta kuwa na wachezaji wawili ambao wanakimbia sana. Jemedari alizungumzia watu wawili ambao walikuwa wanakimbia kwa mapana kwa kutanua zaidi uwanja, Moloko na Bernard Morrison. Watu wawili ambao fullbacks wa Simba ambao awali walikuwa wanasogea juu, walikuwa wanacheza pia kwenye line ya juu, walilazimika kukaa katika eneo lao. Unapolazimika kukaa vile, basi kuna eneo ambalo linakuwa tupu. So kuna eneo ambalo lilikuwa tupu kubwa sana kama ambavyo nilisema, eneo la mbele ya mabeki wanne wa Simba. Hili eneo lilikuwa tupu sana. Kiukweli ni eneo ambalo liligharimu na litaendelea kugharimu kama wataendelea kuwa vile. Jonas anacheza eneo lile. Performance nzuri ya Jonas katika eneo lile ni kipindi akiwa na James Kotei. Nadhani nakumbuka Kotei alikuwa anafanya kazi chafu sana wakati ule za kuhakikisha anafanya kazi na Mkude anapiga pasi zake. So hicho kilikuwa kipindi kizuri sana. Mwalimu anamtumia Kanuti kama holding. Kanuti to me nasema maturity bado, kwa sababu ndio unaona kwanza ndio bado anakuwa. Kwenye kipindi ambacho anacheza Kanuti anatumia nguvu sana, of course wengine na win sana battle za mpira, na alitolewa, ilikuwa ni lazima kutoka kwa sababu hata tuliokuwa nje au tunaangalia ule mpira sema huyu soon atapata kadi ya pili ya njano kwa staili yake ya uchezaji. Kwa hiyo kwenye mazingira yaliyokuwepo ni kwamba kulikuwa kuna wakati mgumu sana. Mbinu zake first half za kuenda kwenye highline zilikubalika. Nabi akafungua uwanja second half, ikawapa wakati mgumu Simba kwenye eneo la katikati.
Na anachokifanya Nabi kwa sasa tunaweza kusema kwamba hazuiliki na wala hashikiki.
Hashikiki.